Naomba atuambie ni lini umeme unawaka kwenye vijiji vitatu vilivyobaki vya kata hii ya Kikilo. Kaka yangu Bakari, hii nafasi yako bwana. Naomba utuambie haraka iwezekanavyo lini umeme unawaka Kikilo. Naomba tumpatie mic.
Nimeambiwa nieleze swala la umeme, lakini siku zote tunaambiwa sisi watu wa TANESCO ndio watu wenye kupeleka umeme kwenye nchi ya Tanzania. Ukweli ni kwamba sisi ni wasimamizi tu. Mwenye kupeleka maendeleo ya umeme kwenye nchi yetu ya Tanzania ni serikali yetu jamani, inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu. Sisi tunaletewa mafungu na serikali yetu, tunasimamia, tunapeleka umeme. Na mbunge wetu ndio mpiganaji wa kuleta mafungu ya kuleta umeme katika maeneo ya Kondoa. Sasa naomba nieleze mipango ilivyo. Walipigania wakaweza kuleta umeme Ororimo. Umeme upo au upo Ororimo? Kwa hiyo ni kijiji cha kwanza katika kata ya Kikilo umeweza kupata umeme kupitia mpango wa REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza, na mkandarasi alikuwa A to Z. Najua kuna changamoto pale, nazitambua kwamba kuna baadhi ya maeneo hayajaguswa na kuna baadhi ya watu hawajafungiwa umeme wao, lakini bado napigania kuhakikisha kwamba huyo mkandarasi anatekeleza majukumu yake kulingana na mkataba ambao wamesainiana na watu wa REA. Tumebakiza vijiji vitatu, Kwahengwa, Kikilo Kati pamoja na Berabera. Naomba niwaambie mpango wa mkandarasi ambaye anaenda kutekeleza kupeleka umeme katika vijiji hivyo ni okay. Na sasa hivi yuko site, ratiba yake inasema mwezi wa 9 na mwezi wa 10 yuko hapa. Kwa hiyo mwezi wa 9 na mwezi wa 10 Berabera, Kikilo Kati na Kwahengwa wanakwenda kupata huduma ya umeme. Lakini mipango ya serikali haiishii hapo. Mipango ya serikali ni kwamba mwaka huu tunaanza operation kupeleka umeme kwenye vitongoji. Natambua kwamba kata ya Kikilo ina vitongoji 26 na wenye viti wa hivyo vitongoji watakuwa mashahidi. Wananchi wahandisi wa REA pamoja na wahandisi kutoka ofisi yangu waliweza kutembea kwenye vitongoji vyote na taarifa zote za kupeleka umeme wanazo, ziko REA, na mikakati ya kupeleka umeme kwenye vitongoji inakwenda kutekelezwa. Mheshimiwa, naomba niishie hapo.
Tisa haraka iwezekanavyo umeme unawaka kwenye vijiji vya kata hii ya Kikilo, vijiji vitatu vilivyobaki. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais wetu oye! Ndugu zangu wana Kikilo, mimi niwashukuru sana kwa ushirikiano wenu mwema ambao mmekuwa mnaendelea kutupatia sisi watumishi wenu mliotutuma. Tunaendelea kutekeleza hatua kwa hatua. Amesema msoma risala hapa, hii risala nitamkabidhi ndugu yangu mdogo wangu Mheshimiwa Waziri wa Maji, ambaye yeye ndiyo mgeni rasmi wa tukio letu la leo atakapofika, lakini yapo yale ya kwetu mengine bwana, alafu ndo sikena kilangili lingi waderetera sawa masare ingi siyolusa mbere ya bantu tu mwanteire ingi siyolusa mbere ya bantu namuwira diwani anga msehao kangwira kweli na sehemu ya basinga visiyo tokivi sababu ya shughuli fulani ujulo mbere ja mweni ujire o iji ni soni arume tuku sawa iji ni soni iji sijavaini tuku iji ni jiswi lazima tulusike susu tihakikishe aya makulu ya boiwe nishe ni serikali aya madudi hivi kweli nijo jitulombe a vala hiyo tukwe Mheshimiwa diwani wataye basireshe tuku iki tuku iki ni chiswi na ndirishuka mieri iviri yokuja mbere lushanera madundu ya simbwa na yanza tumeka naamini mwanjele wira
Sawa sawa.
Make masare ingi vandu vani kufumia na weru ni soni aka tukuvalangi stiri jituku na vasi stiri jituku titeire make mwamanyire nini sing kera kona tukuni tiwira vivi moja kwa moja afu tufumire ya kumole yosi Kikilo oye!
Kikilo oye! Ndugu zangu, wala tulikuwa tunaongea watu wa Kondoa hapa, kwa wale ambao hamjasikia, haya yalikuwa ya kwetu haya. Ndugu zangu wana Kikilo, hili la walimu, naamini mkurugenzi yupo, mkurugenzi yupo, njoo ndugu yangu. Naomba utuambie Kikilo tumepata walimu wangapi na kwa nini hatujapata? Na juzi kuna kata nilikuwa wakakutuhumu. Mkurugenzi yupo? Yupo. Njoo waambie wana Kikilo, kuna sehemu moja nimeambiwa umeiba walimu. Sasa anasema mkurugenzi mwenyewe anaiba walimu kwenye halmashauri yake, hii haifai. Sasa ngoja, kwa kuwa yuko hapa aseme tumepata walimu wangapi na mpango wetu ukoje, kabla sijahitimisha.
Tunachojaribu kukifanya sasa hivi ni kuangalia maeneo mengine ambayo yamezidi kama ya walimu, sio wamezidi, angalau ambao wana walimu wengi, kuwatoa maeneo mengine kuwaleta katika shule ambazo walimu ni wachache. Vinginevyo walimu wanaokuja katika shule siku hizi wanapangiwa moja kwa moja kule. Ndio mgao ambao, lakini kama halmashauri tumepewa walimu 33.
Kikilo oye! Tuna walimu wote, na hapa kwenye risala hii nimechungulia walimu ambao hawapo ni wa historia na civics, na tunao watoto wetu wengi tu ambao wamemaliza kusoma wanasubiri ajira. Tunahitaji mwalimu mmoja tu. Naomba tukubaliane, mimi na wewe tutakuwa tunamlipa wakati tunasubiri serikali ituletee mwalimu. Sawa mkurugenzi?
Endelea tu Mheshimiwa.
Ameniambia niendelee tu. Mimi nina jumla ya walimu 10 ninaolipa jimbo zima la Kondoa kila mwezi. Hasa na huyu wa historia na civics wala huwa sio wagumu kupatikana. Hapa Kikilo, wazazi, nani ana mwanafunzi aliyemaliza ualimu ambaye yuko nyumbani anatafuta ajira? Nani yuko hapa? Yupo? Njoo, njoo. Tunamaliza hapa hapa. Hapa. Sisi tunatafuta mmoja na amewahi mmoja, hem tusubiri kwanza basi.
Mheshimiwa Waziri, labda samahani kidogo.
Ehe.
Kwa sababu ni jambo la watoto wetu na tunafahamu kwamba bila walimu hakuna shule.
Twende.
Mimi naomba nitalichukua hili, nitalifanyia kazi na walimu watapatikana wao wa kujitolea, lakini vizuri wakiwa ni katika maeneo ya hapa hapa ili kuwapunguzia baadhi ya changamoto.
Kabisa, na mimi ndio maana nimeanza kuwatafuta.